Haya, unasemaje mja wangu? Kwa hiyo Mtume anasema huyu mtu kakaa anainua mikono anamuomba Mola wake. Mtume anasema wa mat'amuhu haramun, lakini chakula chake cha haramu. Wa mashrabuhu haramun, kinywaji alichokunywa ni cha haramu. Wa malbasuhu haramun, nguo alizovaa ni za haramu. Wa ghudhiya bil haram, yeye mwenyewe kagubikwa na ile haramu. Ukimsachi kila kitu chake ni cha haramu. Mtume anasema na kuuliza, fa anna yustajabu la, huyu mtu atajibiwa dua hii kutoka kwa nani? Kwenye huyo Mungu anayemuomba anaitwa Rabb, anaitwa At-Tayyib, yeye hakubali illa tayyiban. Tutazame sana riziki zetu, tujitazame sana, kwa sababu jitazame chakula chako unachokipeleka nyumbani hali ikoje. Tazama maji unayoyapeleka ni yakoje. Kuna wengine siku hizi mpaka hata hiyo Dawasco wenyewe wanaiibia. Yaani mtu alivyozoea ile haramu kupitiliza, yaani kwenye ile bomba anakata na fundi wake ananyonya, hapo akimaliza mita ibaki vile vile. Sasa huku wapi? Dalilul qiyama, alama ya kiyama hiyo. Yaani kila unavyoendelea wewe kuiba yale maji ya Dawasco, ujue ndio unaboresha kwamba kiyama jamani, time ndio hii. Sisi tuko pamoja. Tazama kwenye upande wa mavazi yako, kanzu yako uliyovaa, shati lako uliyovaa, pesa yake asili yake imetoka wapi? Chukua ipeleke. Sasa unafika jioni, anta saim, umefunga toka asubuhi, umekaa na njaa mpaka magharibi imefika, halafu futari ya dilu du, yaani imekaa vibaya. Sasa umekifunga nini? Yaani bora wewe ungekula tu. Yaani kuna haja gani ya kukaa na njaa? Lazima utazame huko ile mipango uliyoiweka pale ya kazini ya wiziwizi, ili somo iwe sawasawa, ili ukubaliwe dua yako, ili ukubaliwe ibada zako zote. Njia ya kufanya ni hiyo. Mtume alifika mahala aliwauliza masahaba wake, atadruna manil muflis, mnamjua mtu aliyefilisika nyinyi? Wote wakasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa ya Rasulullah. Muflis ni yule ambaye hana pesa na wala hana bidhaa ambayo anaweza kuweka dhamana akaweza kupewa pesa. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, almuflisu fina, aliyefilisika kwetu sisi sio huyo. Kwa Waislamu aliyefilisika sio huyo. Aliyefilisika ni yule mtu atakayekuja siku ya Kiyama ana swala zimenyooka, swala zake zote tano ziko vizuri, ana saumu imenyooka, kafunga miaka yote aliyoishi, na Lailatul Qadri zake zote kazipata, hija safi, zaka safi. Yani hapa Mtume anataja misingi ya Uislamu. Huyu mtu kaletwa siku ya Kiyama, ile misingi ya Uislamu, arkanul Islam khamsa, huyu mtu zote kazitekeleza, kazinyoosha. Swala iko vizuri, zaka iko vizuri, saumu iko vizuri, hija iko vizuri, lakini shida yake iko sehemu moja: kamtukana huyu, kamdhulumu huyu, kamuibia huyu. Kitakachofanyika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale pale kabla huja bana, vipi? Mimi mizani yote malaika anamwambia Mwenyezi Mungu, huyu Juma bin Muhammad mambo yake mazuri haya hapa. Sasa basi tulia hapo hapo Juma. Wanaitwa wale uliowadhulumu. Maana yake hapo bosi unayemwibia, si unaeleweka vizuri? Yaani ule bosi unayemwibia kila siku, wewe fanya mpango tu, anaitwa yule, ndo analetwa pale, macho yanakutoka, sikio unaona hii, sema yeye, haya, ulifanya kazi miaka mingapi? Fanya miaka 25. Haya, inapigwa hesabu, Inachukuliwa ile ya miaka 25 anapewa huyu. Kabla hujaondoka kinakuja chuma kingine, na huyu hapa, huyu mkeo kwa kila siku unamdhulumu huyu hapa. Humfanyii haki zake huyu, humpi haki zake. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi likulli mri'in yawma idhin sha'nun yughnihi. Siku hiyo kila mmoja atatosheka na yake. Kuna baba, hakuna mjomba, hakuna mke, hakuna bosi. Na kule katika sehemu nyingine Suratul Ma'arij, Mwenyezi Mungu anasema itafika mahala wale mabosi watatamani kuwatafuta wale watu wapambe wao, wawatoe zawadi, waseme bwana, mimi nisiende motoni, chukueni huyu. Ni siku ngumu. Hapo unapata darasa nyingine, acha kuwa mpambe mpaka unakuwa mchizi. Yaani unakuwa uko karibu na bosi, yaani unakuwa mjinga mpaka unakuwa mwenda wazimu. Siku ya kiyama huyo huyo atakugeukia. Kama mtu atapata nafasi hiyo, nafasi yenyewe itatokea wapi na hali mbaya kama hiyo? Watu watakusanya, watakwenda wale watu uliowadhulumu, uliowafanyia ubaya wote, mema yako yakiisha, zile swala zako, funga zako, sijui zaka zako zote zitachukuliwa, watapewa wale. Halafu kuna wengine wanasema na mimi, watachukuliwa wale mabaya yao, utapewa wewe. Thumma turiha, kisha utatiwa motoni. Kwa hiyo darasa ya hapa, unaweza ukawa unahangaika, unaswali. Kama unaswali mwizi, wacha. Kama unafunga saum, wacha kuiba. Lazima uhakikishe kila unachokifanya kiwe ni cha halalan tayyiban. Hii dunia ni ya kupita tu, hata ikiwaje. Acha kuwa daika. Ma gharraka bi rabbika alkarim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma shaa rakabak. Ma gharraka bi rabbika alkarim. Kipi kinakudanganya ukamsahau Mola wako? Na kama huu ulimwengu unahangaika, lazima na wewe uwe na kibanda, alafu kibanda chenyewe cha haramu, hicho utakuja kukirudisha siku ya Kiyama. Inasaidia nini? Haisaidii kitu. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika Suratul Hadid katuwekea wazi, i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zina wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadid wa maghfiratun min Allahi wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Amkeni, Mungu anatuamsha, amkeni. Annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zina, haya maisha ya dunia ni mchezo tu na mapambo na mapumbao. Watafakhurun bainakum, na kufaharishana nyinyi kwa nyinyi tu, mimi nina hiki, mimi nina kile, nina nyumba zile, nina hiki, nina hiki, nina gari hii, nina gari aina hii. Watakathurun fil amwali wal aulad, na kusifiana kwenye ziada ya mali na watoto tu basi. Lakini maisha yenyewe uhakika wake kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatu, ni sawa sawa na mvua, yani ule mmea unayomfurahisha yule mkulima kwa ile mvua inayoteremka pale, baada ya mvua kunyesha kwenye kile kipando ama mbegu aliyoipanda pale, ikija mvua ile mbegu inapokuja juu na inavyostawi, mkulima inamfurahisha ile. Lakini mwisho inachotokea, atavuna, akivuna lile shamba linarudi tena halina kitu. Ndio dunia ilivyo. Maana yake, tafsiri yake, hayo unayohangaikia yote baadaye utayaacha tu. Tena sikwambii kama umeweka pesa unapenda kula vizuri, kuna kipindi daktari ndo anaanza kusema bwana, kutokana na hali yako samaki samaki wenye chumvi, yani unaanza kwenye, kwa hiyo ukianza kupigwa kwenye chumvi tu unajua ushamaliza. Yaani wana chumvi itapandisha pressure. Basi unakula vitu vinaitwa zabwa. Unajua zabwa? Yaani kama unafuna majani ndio mwisho hapo, hakuna kingine. Ndio ile thumma yahiju fatarahu musfarra, kisha kile kile kilichopendeza kimetoka vizuri, ukikivuna baada ya kuvuna yale majani huyataki tena.
Fatarahu musfarran, utaona anakuwa manjano. Maana wewe mwenyewe huwezi tena kutumia hivyo vitu. Unaweza ukawa na kila kitu kutumia, huwezi tena. Na isitoshe, tazama huu ulimwengu wenyewe ulivyo leo. Tengeneza nyumba unaijua wewe, ramani tena itafute huko duniani kabisa, kama si ramani ya Kispain, mimi si ramani ya nini huo. Ukikaa tu baada ya miaka 10 unakutana na nyumba watu wametengeneza imejooka yako mbaya. Yaani wewe mwenyewe unaanza anuka gofu. Sasa kama ili ukae sawa sawa humo, lazima ifike mahala umuelewe Mwenyezi Mungu. Wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ni bora jamani, na ndiyo yenye kusalia kuliko hapa. Hayo mambo yote yanapita tu, kisha unaondoka zako. Utaanza nyonde nyonde, kila kitu hakiwezekani, kila kitu hakiwezekani, kila kitu hakiwezekani. Baadaye tunakupeleka Muhimbili, yalla. Kwa Mwenyezi Mungu ukisimama unasema nini? Maisha yako yote ni wizi, makula yako ni wizi, kunywa yako ni wizi. Rekebisha hiyo. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim bi fadlik.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun
Salamu ala mursalin.